Wazia Mwokozi
Haleluya.
ni mawazo mema.
Na Yesu asifiwe sana. Wafuatiliaji ambao mnatufuatia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kwenu kutoka Gilgal. Asubuhi ya leo tena Mungu ametupatia neema kwamba tumeamka na tumeiona siku njema ambayo Mungu wa mbingu na nchi ameifanya kwa ajili yetu. Naomba niwakaribishe tena katika kipindi cha siku hii ya leo ili kwamba tuweze kusikia Mungu anavyosema nasi na Mungu wa mbinguni anavyotujenga tena kupitia neno lake ili kutusaidia kuendelea mbele katika imani. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgal. Naomba tusome katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 13 mpaka ule wa 27. Biblia inasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotokea. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akamwambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Akauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitustusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama vile wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ambao nataka niseme pamoja na ninyi ndugu mnamnifuatilia katika Nuru ya Asubuhi au Morning Light, nataka kusema juu ya kumfuata Yesu kwa matarajio yasiyo halisi. Kumfuata Yesu kwa matarajio yasiyo halisi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma vizuri maandiko haya utagundua kwamba kulikuwa na tatizo la hawa ndugu ambao walikuwa wanaenda Emau katika hali ya huzuni na hali ya kukata tamaa kukubwa, wakiwa wamehuzunishwa sana na kwamba Yesu amekufa na kwamba ameonekana pia kwamba mwili wake haupo kaburini. Jambo hilo limewakatisha tamaa sana, wana huzuni kubwa, wanatembea wanakwenda kijini kwao huko Emau, na Yesu akakutana nao, akaambatana tu nao. Wakati wanatembea akawauliza, mambo gani haya mnazungumza mnapokuwa mnatembea? Wakamgeukia mmoja akasema, kwani wewe ni mgeni hapa Yerusalemu, hujui mambo yaliyotukia Wakaanza kumsimulia habari za Yesu alivyokufa. Alikuwa maarufu kwenye kunena, kutenda, watu wamemhukumu, wakubwa wa makuhani wamemuua, lakini bahati mbaya hata mwili wake kaburini hauonekani. Story ikawa ndefu, lakini neno ambalo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo ni neno hili walilosema kwamba sisi tulikuwa tukitarajia kwamba ndiye atakayewakomboa Israeli, ndiye ambaye ataleta ukombozi wa Israeli. Hawa watu walikuwa wanazungumza yote haya si kwa sababu Yesu tu amekufa, lakini matarajio yamepotea. Yapi? Matarajio ya ukombozi wa Israeli. Anaposema ukombozi, kama hauko makini kujua historia, utadhani ni ukombozi ule unaoujua wa kiroho wa kutoka dhambini na kutoka katika mikono ya shetani. Hawa hawakuwa naongelea ukombozi wa kutoka dhambini wala kuokolewa kutoka katika kumilikiwa na shetani. Walikuwa na kuzungumza ukombozi wa kisiasa. Wao walikuwa wanajua sasa Israeli itapata uhuru. Ni muhimu kujua hiyo historia kwa sababu imani hiyo kumbe hawakuwa nao peke yao. Ni inaonekana wanafunzi hawa kwa idadi yao kubwa walimtazama Yesu hivyo na walitembea naye wakiwa wanafunzi wa Yesu wazuri sana. Yesu anafanya huduma na sangine na watumwa wanafanya huduma na wanavumilia mengi. Wengine wao wameacha familia zao kabisa, wanatembea na Yesu muda mrefu. Kumbe wanachokitarajia sicho halisia. Wamejenga imani tofauti na inavyopaswa kuwa. Wamemwamini Yesu kwa mtazamo ambao sio hasa waliopaswa kumwamini. Wamemchukulia Yesu ni mtu wa aina fulani tofauti na walivyopaswa kumfahamu, lakini wanatembea naye na wamejitoa kweli kweli kwa ajili ya Yesu. Imani tofauti. Israeli ni nchi ambayo imekuwa koloni tangu enzi za zamani sana, tangu Ashuru walipokuchukua makabila 10 wakawachukua kwenda huko Ashuru, na baadaye Nebukadneza wa Babeli naye akachukua kabila zilizosalia kaenda nazo Babeli. Tangu muda ule mpaka wakati huo Yesu yupo, Israeli halijawahi kuwa taifa kamili lenye mfalme wao bila kuwa koloni la ufalme mwingine. Tangu kipindi hicho Israeli halijawahi kuwa tena taifa ambalo si koloni. Tangu muda ule Babeli ilipowachukua walikuwa koloni la Wababeli. Baadaye Babeli ilipoanguka wakawa koloni la Wamedi na la Waajemi. Hao nao walipoanguka wakawa koloni la Wayunani. Hao nao walipoanguka wakawa koloni la Warumi. Na mpaka muda huo Warumi ndio walikuwa na tawala. Mpaka wakati huo Israeli ilikuwa koloni la Warumi. Na kwa sababu hiyo walikuwa na karne kadhaa za wao kutokuwa taifa linalojitegemea, taifa huru lenye mfalme wao. Hilo jambo walitarajia kwa shauku kubwa. Waliamini nabii mkuu kama huyu Masihi waliyekuwa wamemwamini na wanamtarajia. Moja ya mambo makuu alipaswa kuyafanya ni kuwafanya tena kuwa taifa huru. Sasa hata hao wanafunzi baadhi yao walimfuata Yesu kabisa, tena kama wengine wetu tunavyomfuata Yesu, kumbe matarajio sio. Yesu anachofanya ni kingine na tunachotegemea sisi ni kingine. Ana uelekeo mwingine wa ukombozi na sisi tuna uelekeo mwingine wa ukombozi tunaotarajia.
Wakatarajia ukombozi ambao sio Yesu anauongelea wala anaufanya, lakini wanamfuata. Wakamwambia, tulitarajia anakomboa Israeli, Israeli tena linakuwa taifa huru. Na ndicho ambacho hata siku ile wanafunzi wengi tu wakiwemo na wale 12 na wengine wengi, jumla 120, siku ile ya kupaa pia walimuuliza swali hilo hilo. Kumbe bado hata hivyo hawajaelewa. Wakamwambia, e Bwana, sasa ndio unawarudishia Israeli ufalme, wakimaanisha ule ule ukombozi wa kisiasa. Yesu akawaambia, si kazi yenu kujua majira wala nyakati Bwana aliyoweka kwa majira yake katika mipango yake, lakini ninyi subirini, mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, ninyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu hapa, mtakuwa mashahidi wangu Uyahudi wote, Samaria, mpaka mwisho wa nchi, na mimi nitakuwa pamoja nanyi. Anawaambia jambo lingine, na wao kumbe walikuwa wanaona sasa, mbona anaelekea kama mambo yanaelekea mwishoni, hakamilishi. Mungu sasa ndio wakati huu natuletea ule ukombozi. Wana mtazamo sio, na mpaka leo jambo la kumfata Yesu kwa mtazamo sio na kwa imani sio ni chimbuko la watu wengi kukata tamaa. Kuna watu wengi wamo makanisani wamekatia tamaa wokovu wao. Wamo tu makanisani wanasali, na wengine hata uongozi wanafanya, wengine ni watumishi tu wanahudumu, wengine hata ni wachungaji. Wamekata tamaa. Ukiuliza kwa nini umekata tamaa, akikusimulia habari unakumbuka tu ni mtu alitaka ukombozi wa mwili zaidi kuliko wa kiroho, kama alivyotarajia ukombozi wa kisiasa zaidi. Unagundua amekata tamaa kwa sababu baada ya kuokoka alitarajia Yesu angehakikisha hakuna jaribu linampata. Sasa kuna majaribu yanafuatilia mengi kadhaa kadhaa, anaona sasa uokovu hauna maana, na hii kumtumikia Mungu hakuna maana wala hakuna faida. Amekuja kwenye wokovu, alitarajia kutokea hapo biashara zake zote mfululizo mfululizo ni faida, ile pale ni faida, kile mifugo faida, kuku faida, maduka faida, mashamba napata. Sasa ndio na uchumi unakuwa haraka haraka, anajenga nyumba ya kwanza na ya pili, anasema huu wokovu ndio wenyewe sasa. Wokovu Mungu tangu nilipookoka kweli namuona Bwana. Anasahau kwamba tangu alipookoka Yesu Kristo akamsamehe dhambi, akamjaza Roho Mtakatifu, akawa Mungu wake, jina lake likaandikwa mbinguni, akawa ni mtu ambaye Mungu yuko karibu naye, anasema na Mungu mara kwa mara. Hiyo amemwona Bwana. Haiti kumwona Bwana mpaka aone duka limeongezeka, amejenga na nyumba ya kwanza, amefaulu mitihani, waliokuwa maadui wamemwogopa, wamemkimbia, wengine wamekufa, wengine wamekuwaje, wengine wamekuja kumpigia magoti, kumnyenyekea. Hapa nasema wokovu umetenda kazi, wokovu sasa umepatikana. Lakini kumbe haina tofauti na waliookoka waliomfuata Yesu, wanatarajia kuona anguko la Warumi, na Yesu anaonekana anakufa na anataka kwenda mbinguni. Warumi wako vile vile, wanaenda kutawala vile vile, na Yesu anasema nimemaliza kazi. Yesu anamwambia Baba, ile kazi uliyokuwa umenituma nimeimaliza. Kumbe watu walimuona Yesu kama Masihi, wakaamini sasa anguko la Warumi limekuja. Wanajiuliza mioyoni, huyu amemalizaje kazi? Warumi bado wapo, bado wanatutawala, bado ukoloni uko pale pale. Sasa amemalizaje kazi? Kwa hiyo watu walikuwa wanamfuata Yesu wanatazama kitu tofauti, na mpaka leo waliokata tamaa wote. Kuna watu hata huduma wanataka kuacha, kanisani hawaendi. Hakuna jambo lolote la maana la kiroho la kimungu Mungu hajafanya, ila tu kuna vitu vya kimwili wanaona kama hajafanya, na kwa hiyo wanaona wokovu sio huu, wokovu tuliotarajia sio huu. Wanaona kuna jaribu limeendelea muda mrefu halijaisha tangu wameokoka, na wao walipokuja kuokoka lidhani linaisha siku hiyo hiyo, na halikuisha. Sasa wanasema wokovu gani huu sasa? Tulitarajia ghafla ghafla kila kitu kimenyoka, Ghafla ghafla, vitu vya kimwili, vitu hasa hasa ambavyo si vya kiroho hasa, pengine Mungu angevitumia hivyo kukufundisha kumjua zaidi. Na kuna mahali Mungu anatupitisha na anaruhusu tu tupite katika mapito ya namna hiyo, lakini baadaye tunagundua kumbe ilikuwa faida kwamba tulipita hapo. Ni wachache sana wanaweza kutazama mambo hivyo na wakaelewa kwamba kuna mambo Mungu anaacha yatokee kwenye maisha yetu, na baadaye kumbe tunakuja kugundua ilikuwa ni faida kwamba hayo mambo yatokee. Ilikuwa ni Mungu kabisa aliyaruhusu yatokee, na faida ya kuyaruhusu ilikuwa ni hii hapa, tunaiona kabisa, na baadaye inatufanyia ushuhuda. Jambo ninalolihubiri halipingani kabisa na imani ambayo mimi binafsi ninayo na wengine wengi tunayo, ya kwamba ni wajibu wa Mungu kutupigania vita vyetu, ni wajibu wa Mungu kututetea hata katika mahitaji yetu ya kawaida ya maisha ya siku kwa siku. Na tunamwomba Mungu na tunamwona Mungu anatenda na tunashuhudia. Lakini ninachotaka kukataa ni kufanya kwamba ndiyo imani na ndiyo maana hasa na sababu hasa ya kumfata Yesu, na kwamba hilo lisipofanyika maana yetu hasa ya kumfata Yesu imeharibika. Na kwa hiyo tunaona hata kumfata kwetu Yesu hakuna maana. Hatuwezi kumtumikia tena, maana hakufanya kile tulichotarajia, hakutupigania kama tulivyotarajia, hakutushindia kama tulivyotarajia. Hapo tunaongelea vita vya kimwili, sio vya kiroho. Hakutuheshimisha kama tulivyotarajia, hakutupa pesa kama tulivyotarajia, hakutatua mgogoro wetu wa ndoa kama tulivyotarajia, hakutupa ajira kazini kule kama tulivyotarajia, hakutupandisha cheo kama tulivyotarajia. Mambo yale tunayajenga, anayafanya ni kweli, na sisi watumishi tunaombea watu na Bwana anatenda na shuhuda wanaleta na tunamtukuza Mungu. Lakini nachosema tusifanye kwamba hiyo ndio sababu ya kuokoka kwetu na maana yetu ya kumfata Yesu. Tumaini letu ni hilo, na katika hayo kuna zaidi ya hayo. Hayo tunayaita marupurupu ya kumfata Yesu. Yesu kututetea, kutupandisha vyeo, kutupigania dhidi wanaotuinukia ni marupurupu. Lakini ukombozi wa msingi aliyokuja kufanya kwa ajili yetu ni wa kiroho, ni wa kuturudisha kwenye mahusiano na Mungu, ni wa kutuondoa katika kumilikiwa na shetani, na shetani kuwa na mkono juu ya maisha yetu kiwango cha kutufanya tuwe mbali na Mungu. Hayo ndiyo Yesu alikuja kufanya, atupe ushindi kabisa kabisa juu ya kazi zote za shetani, hasa zinazotaka kututenga na Mungu. Sasa nataka ujumbe wa asubuhi ya leo ukurejeshe kwenye mstari wa imani. Usije ukawa na amini kama watu wa Emau hawa na kama wengine wote. Anza kuwa na imani iliyo sahihi. Tangu ulipomfuata Yesu ulitarajia nini? Je, umekata tamaa kwa sababu ulichotarajia hujakipata? Ni kweli kuna vitu ulitarajia hujavipata, lakini sivyo hasa msingi wa wokovu wako. Vile ambavyo ni msingi wa wokovu wako umevipata vyote, ila bahati mbaya sivyo unavyohesabu kwamba ndiyo sababu yako ya wokovu. Mungu akupe maarifa kuyajua haya na mfuate Yesu kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu umenijalia kusema neno lako na maarifa haya ambayo watu wanahitaji kuyajua, ili kwamba kusiweko na anayechoka kwenye safari wala anayekata tamaa, kwa sababu yale uliyosema utayafanya ni kweli umeyafanya kwa 100%, na watu wanatakiwa kuyaona hayo. Na wakati mwingine hayo hawakuyaita baraka wala miujiza, lakini ndio muujiza mkuu ulioutenda na unausimamia kwenye maisha yetu siku zote. Baba, ninaomba tupe neema ya ufahamu na wote waliomsikia wajue haya, katika jina la Yesu, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo